Iwe mbaya iwe nzuri, lakini wameacha alama kwenye soka lao.
Yeah.
Nitakuja kwangu mimi binafsi. Mimi sikuwahi kuitwa na kuonywa, mimi sikuwahi kuitwa na kukaripiwa, sikuwahi kutozwa faini before. Nakumbuka mimi niliitwa Coral Beach. Nilivyoenda mara ya kwanza sikwenda, mara ya pili nikaenda nikakuta watu wamekaa Coral Beach siku tatu, wanalala pale, wanakula pale, wanalipiwa pale na wanapewa per diem.
Kwa nini mara ya kwanza ukwenda?
Nimeingia kwenye kamati, nisikilize basi. Na nawafahamu, mtafuteni Luoga, bwana mmoja anaitwa Luoga, alikuwa DC zamani, alikuwa kwenye kamati.
Yeah.
Nimeingia nikamwatazama, nikamwambia jamani, leo mimi nakuja kusikiliziwa kwenye hoteli ya kimataifa shauri langu, nilidhani nitasikiliziwa TFF. Wakaniambia bwana we, hii ngoma yako imeandaliwa, imewekwa vizuri, kaa hapo tukuoji. Nikamwambia niko tayari. Waliniuliza tunaitwa nani, nikasign, wakaniambia umefungiwa. Nikamwambia akili ndogo haiwezi kuongoza akili kubwa, nikaondoka zangu.
Jerry.
Mwingine akaniambia kata rufaa. Nikasema nakata rufaa kwa nani? Shamba la Bwana Heri, mbuzi wa Bwana Heri.
Kwani kosa lako Jerry lilikuwa nini?
Unajua jemedari, ukishayajua haya maisha we can.
Kosa lako lilikuwa nini ambalo ulishtakiwa nalo? Kosa lako lilikuwa nini? Tuanzie hapo.
Nilisema akili ndogo haiwezi kuongoza akili kubwa.
Kwenye
Wakaniambia nimemtukana rais. Mimi nikawaambia ili tu justify haya, rais aweke vyeti mezani, tuangalie yani maarifa alionayo.
Rais alikuwa nani wakati huo? Alikuwa nani rais?
Si huko sitaki kwenda kwa sababu sasa nitagusa maisha ya mtu binafsi.
Ah,
Mimi naongelea taasisi, mimi simuongelei mtu, naongelea taasisi ile ya TFF enzi ile.
okay.
Wewe fungua makabati yako na mafaili yako utaelewa. Kwa mimi nikamwambia hata katibu mkuu wa kipindi kile nikasema wekeni vyeti mezani, alafu tujadiliane, tuanze hapo. Jemedari, nataka nirudie tena kwako.
Ndio.
Mpira wetu ni mpira mzuri sana, viongozi wetu wanafanya kazi nzuri sana wa TFF.
Ndio.
Tunawaheshimu, tunawapenda na tunawathamini kwa namna ambavyo wanaweka nguvu na jitihada kwenye mpira wetu. Tunakosa kitu kimoja tu, tunakosa busara, tunakosa utulivu. Mpira wetu umetekwa na siasa ya Simba na Yanga, na hili ndilo linaloharibu soka letu.
Kabisa.
Leo nimerudia kusema hapa na narudia kusema hivi, jemedari, kweli interest ya TFF inaweza kuwa wasemaji?
Ndio. Haiwezi kuwa, no, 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 no.
Interest kabisa, yani kwamba our core mission, our core value, our core object, usemaji.
Jerry, maybe you are taking it wrong. Core value, core mission haiwezi kuwa wasemaji. Lakini wakati una concentrate na hilo jambo, kwa mfano, core business pale ni football yenyewe.
Yeah.
Na football, ukiangalia TFF imepitisha vijana wa under 17, under 20, wanawake wakubwa, wote wamefanikiwa kwenda kwenye mashindano ya AFCON. Maana yake tunafanikiwa, wanafanya kazi yao vizuri.
Na nimekubali na tunafanikiwa vizuri,
Ligi, yes, ligi sasa ndio pia iko tunasema ligi namba 4. Ligi inatoa timu 4 kushiriki mashindano ya vilabu barani Afrika. Lakini sasa hii ni product yetu, ina utaratibu wake ambao tumeiwekea, watu wafate.
tunakubaliana.
Sasa je, tuache tu hawa watu wanaenda tu kwa sababu sisi tuangalie tunavushaje timu, tunafanyaje timu ziwe 4 tu, watu huku wanakiuka taratibu na kanuni tulizojiwekea. Si ndo tunamuita mtu tunamwambia bana hapa umekosea. Ah, okay, baadaye unakupa faini, baadaye unakufungia. Sasa wakiacha hivi hivi itakuwaje sasa? Sisi kwa vurugu, kila mtu anafanya analolitaka. Kisa TFF wa concentrate tu kwenye mambo mengine.
Labda nikuulize swali jemedari,
Yeah.
nikuulize swali, wewe una furaha na hiki kinachotokea
Ndio. Mimi kutaka kujua furaha, mimi nina vitu vingi ambavyo sina furaha navyo. Kwa sio hiki tu. Mimi kwanza sijafurahi mtu kufungiwa. Lakini je, ukiniuliza mimi kama kiongozi, wewe nimesema wewe umekuwa DC, ungekuwa DC yanatokea haya kwenye uongozi wako, ungefurahi? Si lazima ungechukua hatua? Yes, kuna sehemu unatumia busara, lakini busara inapoonekana umetumia busara, umemuita mtu, umemuonya, umempa faini, what next? Kama kiongozi mkuu.
jemedari?
Yes sir.
Katika
Umetumia busara, umemuita mtu, umemuonya, umempa faini, what next? Kama kiongozi mkuu.
jemedari, katika maisha unajua mtoto akiumia mkono huwezi kuukata, tunaelewana?
Yes sir. Haukati, hukati kabisa.
Unachukua tishu tu au unanawa, unafuta, unakwenda.
Una maji tu yanatosha.
Nimekuuliza swali lingine, tutafakari wote pamoja.
Ndio. Aha.
Tarehe 8 dabi,
Ndio.
leo unamkata mtu mmoja mguu, Nini furaha ya dabi? Usicheke. Unajua mimi nataka tujadiliane na wewe vitu vigumu ambavyo hatujawahi kuongea before. Hivi utaacha kuniambia mimi nisiseme hii ni hujuma ya TFF?
Hapana bwana, hapana. Kwa sababu okay.
Ngoja jemedari, ngoja kaka, ngoja. Nilikuwa najiuliza kamati hii imekuwa na uharaka gani kwenye hili jambo. Lakini lingine, busara yangu, unajua tarehe 8 tunaenda kwenye dabi.
Ndio.
Tunatarajia kujaza uwanja.
Ndio.
Alafu kumbuka dabi hii ni nani anaihosti.
Young Africa.
Alafu yule ambaye tunamtegemea kuongoza mapambano ya kutujazia uwanja unamuondoa.
Ndio.
Tutaacha kusema unatuhujumu? Ni maswali ambayo anajiuliza mwendesha bodaboda pale Ubungo Maziwa. Ni maswali ambayo anajiuliza mtu kule Lindi nyumbani kwenu kule, mlima tu, mlima Ufuta pale. Unajua hao wenzetu, ndio maana nasema jemedari, kuna busara.
Ndio. No, kwanza Jerry, tusilaumu kidogo.
Unajua pia katika maamuzi kuna nyakati na majira.
Nisikilize kwanza Jerry.
Unajua kuna wakati unajiuliza hii rocket launcher nikiirusha sasa hivi advanced team ita march forward.
Nisikilize Jerry.
Sehemu ambayo unatakiwa urushe bomu la mkono, wewe unapiga BM.
No, mimi sidhani kama tuna wajibu wa kuwalaumu TFF kwa sababu jana tulimtafuta mwenyekiti wa kamati akasema tu wao wamemaliza na wakati wowote jana press release ingetoka.
Jemedari.
Haikutoka jana, imeisha na leo haijatoka. Sasa huwezi kuamini kwamba hizi ni kazi za uandishi wa habari. Wewe umekuwa mwandishi wa habari, ndio mwandishi wa habari peke yake nimewahi kukuona ukifanya habari za kichunguzi ukakutwa mpaka na pingu. Lakini habari za kichunguzi usicheke bwana. Lakini kwenye haya mambo ukiangalia ndani ni kwamba TFF hawajasema chochote. Hizi ni habari tu za kichunguzi, kwa hatuwezi kuwalaumu kwa sababu hawajatoa taarifa rasmi.
Rasmi.
Hizi ni habari lakini kwenye haya mambo ukiangalia ndani ni kwamba TFF hawajasema chochote. Hizi ni habari tu za kichunguzi, kwa hatuwezi kuwalaumu kwa sababu hawajatoa taarifa rasmi.
Rasmi.
Hizi ni habari za kichunguzi zimeletwa na waandishi wa habari kama wewe ulivyokuwa umefanya wakati ule, unawaleta watu wakiwa wanachukua rushwa na hawaoni.
Nisikilize jemedari, nisikilize kwenye hilo. Ngoja basi na mimi nichangie kwenye hilo. Nimeshaelewa.
Ndio.
Sawa. Unajua kwenye mpira, mimi nimekaa kwenye mpira. Nakumbuka tukiwa
Wakati ule unawaleta watu wakiwa wanachukua rushwa na hawaoni.
nisikilize jemedari, nisikilize kwenye hilo. Ngoja basi na mimi nichangie kwenye hilo. Nimeshaelewa.
Ndio.
Sawa. Unajua kwenye mpira, mimi nimekaa kwenye mpira. Nakumbuka tukiwa na Yusuf
Manji marehemu.
Manji, ilikuwa kuna mchezaji tukitaka kumsajili, Yusuf anakuambia hebu Jerry, sema sema haya maneno alafu tuone audience inasemaje, inamkubali haimkubali.
Ndio.
Kwa mimi nilikuwa natoka nachombeza ta ta ta, nitaposti au nitasema hivi, alafu tunaangalia sasa.
Sio ajabu inatumika mpaka leo hiyo eh?
Unajua tuna ile unajitekenya alafu unacheka mwenyewe. Brother, lisemwalo lipo, kama halipo
Ndio.
Linakuja.
Labda kama halipo linakuja.
jemedari, mbona hatuongei? Tuongee jemedari. Lakini lingine, sisi hapa tunaongea kwa ajili ya kujenga mpira wetu,
Kabisa.
na naomba kabisa kwenye mazungumzo haya nisinukuliwe, sipendi TFF wala simpendi Ali wala simpendi
Ahmed Ali.
huyu wa Simba au nani, hapana. Hapa tunaongea kwa ajili ya kujenga mpira wetu, na nataka tuelewane vizuri.
Ndio.
Nimeuliza tu swali moja, hivi kwa nini dabi inapotokeaga, yani ambayo tunajua Yanga anakwenda kushinda, Yaani vinaibuka vitu jemedari, yani hujui vimetoka wapi. Yani alafu tunakwenda kwenye dabi ambayo Yanga ndiyo mwenyeji, ambayo pale tulikuwa tunategemea kupata kama milioni 800 hivi kupitia hamasa ya Ally Kamwe, alafu leo mnaleta jambo la kuturudisha nyuma.
Sasa unapata wapi?
Yaani haswa wewe jemedari, ngoja niongee na wewe jemedari. Hujawahi kuwa jemedari mzuri kwa Yanga. Tuongee mimi na wewe. Mimi naongea kwa niaba ya mamilioni ya wanachama wa Yanga ambao hawataki hata kukuona. Jemedari, kwa nini unakuwa wa hivi? Leo hapa unajidai unajibana na pale tulikuwa tunategemea kupata kama milioni 800 hivi kupitia hamasa ya Ally Kamwe, alafu leo mnaleta jambo la kuturudisha nyuma.
Sasa unapata wapi?
Yaani haswa wewe jemedari, ngoja niongee na wewe jemedari. Hujawahi kuwa jemedari mzuri kwa Yanga. Tuongee mimi na wewe. Mimi naongea kwa niaba ya mamilioni ya wanachama wa Yanga ambao hawataki hata kukuona. Jemedari, kwa nini unakuwa wa hivi? Leo hapa unajidai unajibana na maswali ili mradi tu kujustify hukumu ya Ally Kamwe. Najua umetumwa, lakini hebu twende taratibu jemedari. Hivi kwa nini unakuwa hivi? Kwa nini? Tuongee tu mimi na wewe. Si mmeniamua leo, umeniamulia leo kuniweka kwenye kona.
Jerry, okay, Jerry.
Hebu na mimi ngoja nikugeuze niwe mwandishi. Hivi jemedari, una nini na Yanga?
Sawa, sawa, ngoja nikujibu basi. Ngoja nikujibu. Ngoja nikujibu Jerry. Kwanza uko peke yako au uko wapi?
Niko peke yangu.
Jangwani?
Au tuongee kwenye video, twende kwenye nani?
Au uko Jangwani?
Crown TV.
Au uko Jangwani?
Hapana, niko mimi, niko huku napambana na hali yangu.
Kwa sababu nimeanza kupata wasiwasi kwanza, Mheshimiwa DC.
No, usiogope, Jangwani wanakupenda na wamenituma nikuulize hili swali.
Umeniambia sasa mamilioni.
Hapana, niko mimi, niko huku napambana na hali yangu.
Kwa sababu nimeanza kupata wasiwasi kwanza, Mheshimiwa DC.
No, usiogope, Jangwani wanakupenda na wamenituma nikuulize hili swali.
Umeniambia sasa mamilioni hawanipendi, alafu unaniambia unanipenda. Sasa
Yaani sisi Jangwani ndani pale, Jangwani uongozi wa Yanga.
Mheshimiwa DC, ngoja nikwambie kitu.
Engineer Hersi anakupenda, mdhamini wetu mkuu Gharibu anakupenda, Ally Kamwe anakupenda, ila wanachama wetu na mashabiki hawakupendi.
Mimi nataka nipendwe na hao tu, wengine watafuata baadaye. Wananitosha.
Ndio nakuuliza swali jemedari, hivi una kitu gani na Yanga? Mbona habari za Yanga unazishikia kidedea? Yaani kama vile yani wenzetu hawakosei, yani tunakosea sisi tu. Hebu ni nijibu hapo roho yangu irizike na mimi.
Aya, mimi sina habari nayoishikia kidedea, nyingine nikaiacha. Kwa mfano jana hapa tulikuwa na swala la Simba. Kama ungekuwa umejipa muda kusikiliza swala la Simba na limezungumzwa na mzee Azim Dewji, tumelinyoosha vizuri tu kwamba hili sio swala zuri na huyu mzee kakosea, watu wa Simba wamekosea kama wamekubali kumwacha huyu mzee azungumze namna hii. Sasa unajua watu wanasema comment ukifuata watu wanasema oh, leo saa mbovu imeonyesha majira kweli, leo sijui hiki, leo anajikosha leo. Lakini mimi twende kidogo kidogo, twende kidogo kidogo basi, twende kidogo kidogo.
Lakini kwenye hilo ulilolisema jemedari, ulivyoliongea jana, ulikuwa unaliongea kwa sababu leo ulikuwa unajua una bomu la Yanga. Kwa hiyo ulikuwa unajitengenezea njia kama Yohana Mbatizaji anavyomtengenezea njia Yesu kuja kuwabatiza kwa moto.
Ehe. Sasa Jerry, iko hivi, mimi nimewahi kuitwa adui namba 1 wa Simba.